Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana moja studio ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTF Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutoboa siri ambayo watu wengi wamekuwa waifahamu na kusema kwamba bwana mkubwa Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM na dadake na Diamond, hapa namzungumzia bidada Esma Platnumz bana, mpaka hivi sasa bado amemnunia Zuchu. Hii ni baada ya kuonekana kwamba tokea Zuchu amerudi penzini kwa bwana mkubwa Diamond, kama vile Diamond ameongeza sana upendo kwa mwanadada Zuchu kutokana na kile ambacho kilitangazwa kipindi fulani na yeye mwenyewe mwanadada Zuchu kusema kwamba ameamua kuondoka na maisha ya Diamond ili amwache Diamond na maisha yake, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakizungumza kusema kwamba Yesu king'ang'anizi kwa Diamond. Sasa ameamua kumwacha Diamond, wale wote ambao wamekuwa wakimuita king'ang'anizi kwa Diamond, ili kama wanampenda Diamond waende wao, ili wao wasiitwe king'ang'anizi, na ndio maana Zuchu aliamua kumwacha Diamond na kuishi maisha yake. Sasa tukija tukaona kwamba Diamond na Zuchu kama vile walitangaza kurudiana hivi, kama kwamba walisameana na yale yote ambayo amekuwa akitrend kupitia jamii kwamba waliachana yakaja akafutwa, na baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba huenda hawa watu bana wamekuwa wakitafuta trending tu kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui ana mahusiano kama vile sio kweli. Sasa kwa hiki ambacho kinaonekana baina ya dada yake na Diamond pamoja na mzee mzima Juma Lokole ambao wote hao wapo karibu sana bwana kubwa Diamond, kinadhihirisha dhahiri shahiri kwamba Diamond na Zuchu bana, hawa watu bana ni wapenzi kweli na wala hakuna kiki ambayo inaendelea, kwa sababu Juma Lokole bana amekuwa akimind sana, lakini pia dada yake na Diamond, hapa namzungumzia Esma Platnumz, kama vile amekuwa akimind pia kumuona Diamond ambaye ni kaka yake yupo karibu na mwanadada Zuchu, mara amekuwa akisafiri wote, na juzi tuliona Diamond na Zuchu walikuwa na bonge moja la msafara kuondoka Tanzania kuelekea Kenya, na ndio hiko ambacho kinaonekana kwamba Diamond yuko karibu sana mwanadada Zuchu, kitu ambacho kimekuwa kipelekea kusababisha bana dada yake na Diamond pamoja na mzee mzima Juma Lokole kumind. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi baada ya kuruka live siku ya jana kupitia TikTok yake. Sasa kitu ambacho Mange Kimambi anazungumza ni kwamba Esma Platnumz ni sahihi kumind kwa sababu Diamond ni kaka yake, kwa maana kwamba anaye haki ya kumpangia kaka yake labda mwanamke wa kuwa naye, kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao wapo katika familia, kwa maana kwamba endapo kama Diamond atakuwa na mwanamke ambaye labda hana nidhamu katika familia, inaweza ikamuimpact hata yeye, kwa sababu yupo karibu na bwana mkubwa Diamond. Sasa inakuwaje pia kwa bwana mkubwa Juma Lokole kutengeneza mazingira ya kumnunia mwanadada Zuchu? Ni jambo la aibu mtu kama mwanaume kuanza kumnunia mwanamke kuona kwamba yuko anatoka kimahusiano na bosi wako, kwa sababu Juma Lokole Diamond ni bosi wake. Sasa inakuwaje kumnunia mwanadada Zuchu? Ni jambo ambalo kiukweli Mange Kimambi ameuliza baadhi ya mashabiki, lakini kama vile amekuwa akishangaa na kusema kwamba ni aibu bana kumuona mwanaume akimnunia mwanamke, kwa sababu ni swala la aibu, lakini pia ni swala la fedha. Au ndio kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa mara kadhaa kwa mtandao wa kijamii kwamba Juma Lokole amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja na amekuwa akitoka kimahusiano na bwana mkubwa Diamond, huenda anamuonea wivu mwanadada Zuchu. Ni kauli ambayo baadhi ya mashabiki walimuuliza mwanadada Mange Kimambi kwenye hii live, na Mange Kimambi aliwajibu kusema kwamba ni kweli kabisa, hapa sasa ndipo mtaanza kuniamini kile ambacho nimekuwa nikikizungumza, kusema kwamba Diamond na Juma Lokole wamekuwa wakitoka kimahusiano kisirisiri, kwa maana kwamba huwezi kuona mtu yuko na mahusiano na mtu wake alafu wewe ukaja ukamind, kwa sababu Juma Lokole pale Wasafi ni mfanyakazi tu. Sasa inakuwaje amnunie Zuchu? Na hii sio mara ya kwanza, mara kadhaa tumeona Juma Lokole amekuwa akigombana na mwanadada Zuchu wakati yupo na bwana mkubwa Diamond. Tena alipojitangaza kwamba yupo anatoka kimahusiano na Diamond, ndipo hapo ambapo Juma Lokole alikuwa akiongeza chuki kwa mwanadada Zuchu. Lakini kipindi kile wakati Zuchu amekuja pale Wasafi kufanya kazi, kabla ya kuwa na mapenzi na bwana mkubwa Diamond, walikuwa na ukaribu sana na bwana mkubwa Juma Lokole. Lakini alipotangaza tu kwamba anatoka kimahusiano na bwana mkubwa Diamond na Diamond kuonekana kwamba yupo karibu zaidi na mwanadada Zuchu, kiukweli bwana mkubwa Juma Lokole alikuwa akimind sana kumuona Zuchu akiwa karibu na bwana mkubwa Diamond. Ni swala ambalo pia limekuwa likiwashangaza watu wengi baada ya Mange Kimambi kuzungumza hayo. Na kweli bwana, ukifuatilia unaona kweli, kwa sababu kipindi fulani hivyo wakati mwanadada Zuchu yupo karibu na bwana mkubwa Diamond katika swala zima la kazi, Juma Lokole alikuwa na urafiki tu na mwanadada Zuchu na walikuwa karibu, lakini tatizo lilianzia pale ambapo Zuchu alipojitangaza kwamba anatoka kimahusiano na mzee mzima Diamond, swala ambalo kiukweli limewashangaza watu wengi na kuamini kwamba kweli bana Juma Lokole amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja na huenda amekuwa akimuonea wivu bwana mkubwa Diamond. Lakini nikumbushe tu kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Mange Kimambi alishakusanua, lakini pia kutoboa siri juu ya bwana mkubwa Diamond na mzee mzima Juma Lokole na kusema kwamba Juma Lokole bana amekuwa akimfarakanisha bwana mkubwa Diamond kwenye kila mahusiano ambayo amekuwa nayo, kwa sababu kipindi fulani hivi wakati Diamond yupo na mahusiano na bibi Tanasha Donna all the way from Kenya, tuliona kwamba Juma Lokole alikuwa akizungumza sana kwa mitandao ya kijamii, na pale ambapo mwanadada Tanasha Donna alipoondoka kwenye maisha ya Diamond, alizungumza pia Juma Lokole kwa kusema kwamba bora ameondoka ili aishi kwa amani. Sasa inakuwaje? Kuna nini ambacho kinaendelea hii na Diamond? Kwa sababu kila mwanamke ambaye anakuwa naye lazima amind. Lakini pia kipindi fulani hivi wakati Diamond yupo karibu sana na mwanadada Gigy Money, walikuwa wakirushana sana maneno Juma Lokole na Gigy Money kwa mitandao ya kijamii, na mpaka Gigy Money alizungumza kusema kwamba Juma amekuwa akitoka kimahusiano na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu kwa nini amekuwa akimind baada ya kumwona Diamond yupo karibu na mwanamke, kwa maana kwamba kila mwanamke ambaye anakuwa naye karibu bwana mkubwa Diamond lazima yeye amind. Lakini pia hata kwa mwanadada The Boss Lady mara alikuwa akizungumza sio kwamba Zari ni mkubwa aendane na bwana mkubwa Diamond. Yote kwa yote ni kutengeneza tu mazingira ya chuki ili waweze kuachana, na walipoachana inaonekana kwamba kama vile alifurahia sana. Hiyo nimejaribu tu ku stress back uone hayo yote ambayo amekuwa yakiendelea kwa mujibu wa hii ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kwenye moja ya post ambazo amezipost huko Twitter, kuonekana kwamba kama vile Juma Lokole amekuwa akimind sana kumuona Diamond akiwa katika mahusiano na mwanadada Zuchu, lakini pia na mahusiano mengine. Na hata siku ya juzi tuliona mwanadada Amini bwana mkubwa Juma Lokole alizungumza kwa mitandao ya kijamii kumtaka Diamond amshtaki mzee mzima. Hapa namzungumzia Mwijaku kutokana na kile ambacho amekuwa akizungumza Mwijaku mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii, kumuita Diamond ana roho mbaya, kumuita Diamond sijui apendi mafanikio ya wenzie. Kwa dhahiri shida kwamba inaonyesha tu kwamba yeyote yule ambaye amekuwa akimwataki bwana mkubwa Diamond lazima Juma Lokole amind, lakini pia yeyote yule ambaye atakayekuwa katika mahusiano na Diamond lazima Juma Lokole amind, kwa maana kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea baina ya Juma Lokole na mzee mzima Diamond, kwa mujibu wa kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi na baadhi ya mashabiki kama vile wameiunga mkono. Hivyo nahisi kwamba hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok baada ya kuruka live, unadhani kwamba ni kweli bwana mkubwa Diamond na mzee mzima Juma Lokole wapo katika mahusiano juu kile ambacho kinaendelea, kwa maana kwamba Juma Lokole kila mwanamke ambaye anakuwa naye bwana mkubwa Diamond huwa ana mind, na unadhani kwamba kwa nini dada yake na Diamond hapa anamzungumzia Esma Platnumz amekuwa akimchukia sana mwanadada Zuchu tokea amekuwa katika mapenzi ya bwana mkubwa Diamond, lakini pia kwa nini mamake na Diamond kama vile naye pia haoneshi ushirikiano kwa mtoto wake Diamond kila anapokuwa katika mahusiano na mwanadada Zuchu? Drop ya comment hapo chini kwa comment section, una nini ambacho unakiamini juu ya haya ambayo nimekusogezea? Unadhani kwamba ni kweli Diamond na Juma Lokole wamekuwa wakitoka kimahusiano au Mange Kimambi anaamua tu kumchafua mzee mzima Juma Lokole kwa mitandao ya kijamii? Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutakutana na video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kada ambapo trend hapa Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andiko subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.